Bana, tuko ndani ya Van TV Media, Led J TV and Iyano Show KE, na tuko hapa na msee manze mwenye anafanya vizuri pale kwenye social medias, aliweza kuapishwa pale na Kasipul, chawa wa rais aliweza kumwapisha pale, akaweza kuingia kwenye mamlaka yake, na sasa tumeweza kupatana naye kwenye Coast Bites hapa kwenye hoteli moja hapa. Nataka tuone, je, kwenye hiyo hoteli amekuja fuata nini? Labda amekuja kufuata shibe ama ameweza kupata kikazi hapa hivi. Kama unajua mwanaume mpaka utafute vipi, lakini
Ashwari mwanangu, nashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anasaidia, napata haja zote za mbele na nyuma mwanangu, hakuna ambaye inafungwa.
yes kabisa. Yeah, kweli.
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Niko hapa ndani ya
Coast Bites.
Coast Bite manze, is a very, very beautiful place to be, ambao wameniweza kunimotivate poa in Mombasa, wameweza kunifanya poa nikakaa in Mombasa.
Yes.
So I really appreciate to Coast Bite, na itakuwa kitu moja amazing. Yeah, I don't have much to say that for that. Yeah.
It's a long time without seeing you, boss.
Yeah, sure. Imekuwa muda mrefu bro. You know investment bro.
Mpotelea.
We're looking for money.
Yeah.
Yeah. Before you have the name, you need to have money. First of all. Hawezi kuwa una pesa, au una jina lakini hauna pesa. Mfano kuwa na Kaveve Kazoze, ana jina lakini ana hela.
Ana mapeni bwanangu.
Ana mapeni. Siku hizi namuona yuosha watu manguo. Hata mimi naweza mwandika akaja kaniosha manguo.
Unajua Kaveve ni mwanamke, ni lazima aoshe nguo mwanangu. Sasa wewe unataka tu mtu akuwe slay queen yani.
No. Lakini sikiza, mimi nataka niwaambie wasanii mmoja wa Kenya.
Yes.
Wasanii wa Kenya wa kike mna shida moja. As soon as come to it may happen to Mish Baby. You know Mish Baby right now is suffering.
A what?
Mish Baby right now is suffering.
Huyu mrembo mzuri mweupe.
Mish Baby right now is suffering.
Why?
Mish Baby now right now in need our help. Anahitaji usaidizi wako, anahitaji usaidizi wa Van Media kwa sababu right now hayuko in a good position. Si kama unanielewa shehe?
Hebu tuelezee za ndani labda.
Si kama hizi za ndani, hizi za ndani nazitoa za ndani shehe.
Tuelezee za ndani. Tuelezee za ndani.
So za ndani zinasemaje?
Yes.
Mish Baby right now is suffering. Mish Baby sasa hivi hayuko in a good position.
Kivipi? Yes.
Anahitaji msaada wako, anahitaji msaada wa Van Media. So we need to help Mish Baby.
Ameachika na mume nini?
No, Mish Baby for management wamemcancel. Sasa Mish Baby hayuko kwenye management. Now we need to help that girl because akona talent. Now you know me, I need people to come in the industry of music. And Mish Baby ametoa nyimbo yake juzi ambayo imefanya vizuri, imeenda viral in the world.
Yes.
So mimi nataka wewe Van Media, whatever all media, tushikane tumsaidie huyu msichana because huyu msichana atafika mbali. Huyu msichana ataenda zaidi tunavyofikiria. Yeah.
Alafu kuna kweli ulikuwa unafanya vizuri pale kwenye medias, ulikuwa unasikika pale ukipiga stories, ukijaribu kutupatia za ndani zaidi, lakini muda mfupi hivi umeweza kupotea. Sasa ndio tumeweza kukupata. Baada tumefanya kwa kuvamia tu. Nilisikia tu fununu kwa Coast Bites. Nikaambia mwanangu Iyano, kaambia hebu twende tuangalie Coast Bites, huyu jamaa anafanya nini? Kwa sababu uliweza kupost ka kitu pale hapo jana kwenye Instagram.
Yeah.
Ikabidi tuone Coast Bites kuna nini Coast Bites mwanangu.
Okay, Coast Bites ni watu ambao wamenilea mjini, ambao wamenifanya poa nimekaa poa Mombasa, na ni watu ambao naweza wapea kipaumbele cha Mombasa. So mimi naweza sema Coast Bites the big up sana. Alafu mimi nataka niwaambie kitu kimoja bro. Mimi sija keep quiet. Kwa sababu you know mimi ni mtu wa ma deals mingi bro.
Yes.
Na niko na more deals in Kenya. Hapa Mombasa pia niko na more deals. So ukiona nakaa quiet, si ati nanyamaza. Nina vitu vingi ambavyo navifanya hapa Mombasa. Ushaona? Na mimi nataka nilete industry ya Mombasa ikuwe active, lakini kuna watu wanaipinga. Kuna watu wanaipinga, na wakati mimi nang'ang'ana juu na chini nilete industry ya Mombasa ikuwe active, because kuna vitu ambavyo tunahitaji kuonelewa. Kuna watu wanaona wivu kwa sababu nazidi kusonga mbele. Si kama unanielewa, sitawataja.
Nakuelewa.
Kuna watu mpaka saa hizo wameacha kunipiga interview kwa sababu mimi nazidi kusonga mbele.
Wacha.
Sitawataja.
Kwa nini? Hebu tuelezee za ndani she.
Sitawataja shehe. Yes shehe. Wacha ninywe wine yangu pole pole.
Tuelezee za ndani.
Za ndani zinaniambia bro, wacha nikwambie kitu kimoja. Kama wewe Van TV Media na Iyano TV Media na whatever so medias zenye ziko true hapa, huwa nasema Mungu akisema ndio kwako, hakuna atakayepinga. Hakuna bro, hata uende kwa mganga wa roge, Huyu ni Mwenyezi Mungu amesema, we Ivan, hii ni mwaka wako kutoka nayo.
Kweli.
Hakuna mwenye atapinga bro.
Kweli.
So mimi naona kuna watu by the way, it's come to mimi sitawataja kwa sababu umeona tu naenda viral na nimekuwa top on trending bro, na nimekuwa nazidi kusonga mbele, so kuna there is no need ya kunifanyia interview kwa sababu wale wanaona wanazidi kuninua mimi mpaka nikiwapigia masimu zangu washiki. Na mimi nawaambia vipi bro, mimi sitakutafuta, but kaa ukijua kuna ogopa yule anayetoka nyuma anakuja. Unaweza jiona uko na 20K followers kwa YouTube, uko na 50K followers kwa Instagram, uko na whatever followers on social media, but mimi niko chini yako. But just know there is one time, one time, one time utanitafuta mimi.
Kweli.
You need to have an interview with me and I will never never give you that time. Sitawahi, kwa sababu we normally say scratch my back, I scratch your back bro.
Yes.
So mimi naweza waambia wale watu ambao wananipiga vita bro, mpaka kuna watu bro wanataka kunimaliza kwenye industry na mimi sina beef. I need to make industry to be active. Nataka kusaidia youth ambao wanaanza, youth ambao wanafanya content create, but people waone hizo vitu ambazo navifanya bro. Leo nimemsaidia Yano Media, kisha nakusaidia Van TV. Now you say mic yako ina shida. Nani kitu ambacho nakifikiria kwenye kichwa, I need to buy you another new mic.
Wow, thank you. Wow, nitashukuru sana.
I need to buy you another new mic.
Yes.
Na nataka niwaletee kamera Canon Mark II ambayo mtakuwa mnafanya naye content.
Wow. Hey, Yano, behind the camera ni Yano pale. Sijui kama anasikiaje wewe.
Yano, naomba unisikie vizuri bro.
Yaani ni taarifa nzuri kweli yani.
Unajua katika bidii yenu na katika mnavyojituma, mimi nataka niwaletee Canon Mark II.
Da. Ehe.
Mtakuwa mnafanya nayo video. Mna shoot na kamera moja, but huyu anachukua na edit kivyake, huyu ana edit kivyake. Bro, nahitaji muone jina hapa Mombasa. Nahitaji mtu akisema Van Media anawa respect. Mtu asijione ako na sijui na 20K followers kwa TikTok, kwa Instagram anaringa. Juu kwa sababu mimi niko nyuma bro. Mimi niko nyuma but na get more than 2000 views. 2 million views on TikTok bro. It's not a joke. No, hujafikisha pale. So mimi naweza waambia kitu fulani. Mimi niko hapa na wale ambao watashirikiana kusaidia na mimi nitawasaidia. Wale ambao tuna there is no need of much people to be in Mombasa. Kama naona kuna mama fulani wakamfanyia interview akasema yeye anamtambua mtu fulani, I don't care for that one, you know? Yeye kama anamtambua huyu mama sasa akija hapa na mliongo asema mfiko miwili, alafu aniambie kati ya mimi na yeye anamtambua nani?
Ehe. Kweli kweli.
Bro, you know, huwezi tambua mtu ambaye hajai kusaidia za ndani shekhe.
Zao za ndani.
Yeah.